Wa habari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo kufika hapa na kuzungumzia maendeleo ya nchi yetu. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Namshukuru sana, maanake Watanzania ni wengi, angeweza kumchagua mwingine, lakini akaona na sababu ya kwenda kwenye mkoa wa Kigoma, na mkoa ambao kwa kweli unahitaji kada kama mimi. Hapo vipi? Ndugu zangu, mkoa wa Kigoma una ukubwa wa kilomita za mraba 45,075. Kati ya hizo kilomita za mraba 36,523 ni nchi kavu, ambao ni sawa na asilimia 81, na kilomita za mraba 8,552 sawa na asilimia 18.98. Kwa maana ukiangalia asilimia karibu 81 ni nchi kavu. Takriban hiyo asilimia 19 ni nchi yenye maji. Unazungumzia ziwa Tanganyika na maziwa mengine madogo madogo. Lakini mkoa unapakana na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC upande wa magharibi na Burundi upande wa kaskazini magharibi. Ndani ya nchi mkoa unapakana na mkoa wa Kagera upande wa kaskazini, Shinyanga upande wa kaskazini mashariki, Katavi na Rukwa upande wa kusini na Tabora upande wa mashariki. Kiutawala mkoa una wilaya 6, halmashauri 8, moja ya manispaa na moja ya mji na 6 za wilaya. Tuna tarafa 21, kata 139. Lakini nafikiri mtakuwa na interest zaidi kujua mkoa una jumla ya watu 2,470,967, ambako kati ya hao wanaume ni takriban 1,186,833, sawa na asilimia 48.03, na wanawake ni 1,284,134, sawa na asilimia 51.97. Kwa hiyo utaona ni kama vile vile tulivyopata taarifa ya nchi kwa ujumla, wakina mama ni wengi zaidi kuliko sisi wakina baba. Ndugu zangu wanahabari, hali ya uchumi ya mkoa inaendelea kuimarika, ambapo pato la mkoa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.1 kwa mwaka 2020 hadi trilioni 5.6 kwa mwaka 2024, sawa na ukuaji wa asilimia 38.6. Vile vile pato la wananchi limeongezeka kutoka shilingi milioni 1.4 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi milioni 1.1 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 45.4. Mkoa wa Kigoma, ndugu zangu, ni miongoni mwa mikoa yenye ardhi ya kutosha, yenye rutuba, uoto wa asili na hali ya hewa ya kuvutia sana. Mkoa una mazingira yenye kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwemo milima, mabonde, mito, hifadhi za wanyama, misitu na uwepo wa ziwa Tanganyika ambalo linashika nafasi ya pili duniani kwa kuwa na kina kirefu cha maji. Ndugu zangu, ni vizuri nikazungumzia swala la usalama. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma kwa ujumla imekuwa tulivu licha ya kuwa na matukio machache ya uhalifu wa amani. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamepambana kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari, na kwa kweli ni shwari. Na nilikuwa naangalia takwimu, ukiangalia 2020 na 2025 kuna upungufu mkubwa sana wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Matokeo yanayotokea unyang'anyi wa kutumia silaha ni ile ya kuvizia mara moja moja yanatokea, lakini bahati nzuri yakitokea, waandishi wa habari huwa vyombo vyetu kwa kushirikiana na wananchi wanafanikiwa kuwapata wahusika. Na kama mlivyosikia siku ile waliposema kwamba wamenibipu, na mimi nikasema nitawapigia. Taarifa nilizonazo, operation zinaendelea, askari wetu wako wengi Kigoma sasa maeneo yote, na wala sio eneo moja tu la Kibondo, ni mkoa mzima wanafanya operation kuhakikisha kwamba hao waliofanya hili tukio la kushtukisha wanaokamatwa na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Kwa mfano, nilikuwa naangalia makosa dhidi ya makosa ya kuwania mali, tukaona tupate takwimu za miaka 2023 na 2025 tuone hali ikoje. Jumla makosa ya kuwania mali kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 Hadi Juni 2024 yalipotiwa makosa 592 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwezi Julai 2024 hadi Juni 2025 yalipotiwa makosa 371, ambapo kuna kuwa na upungufu wa makosa 221 ambao ni sawasawa na asilimia 37. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 jumla ya ajali zilikuwa 67 tu za usalama barabarani zikiripotiwa ikilinganishwa na ajali 53 ziliripotiwa katika kipindi hicho cha Julai 2024 hadi Juni 2025. Kuna upungufu wa matukio 14 sawa na asilimia 20 kwa upande wa ajali barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa upande wa uhamiaji, mafanikio ambayo yameonekana toka 2020 na 2025. Ndugu zangu, ifahamike kuwa mkoa wa Kigoma unapakana na nchi jirani za DRC na Burundi. Kwa hiyo imekuwa tunafanya operations za mara kwa mara kuhakikisha kwamba hawa wenzetu jirani hawatuingilii na kuvuruga imani ya nchi yetu. Kwa sababu kama mnajua wenzetu maisha yao si kama sisi. Wana tendency ya kusema kwamba wakija kwetu wanakuja Dubai. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja wengi wanakuja kwa nia na lengo ambalo sio zuri. Kwa hiyo watu wetu wamekuwa wanafanya operation za mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Hivyo idara ya uhamiaji mkoa katika kipindi cha miaka 4 imefanikiwa kutekeleza zoezi la kufanya doria za mara kwa mara kwa kuimarisha udhibiti katika vizuizi vyote vya wilaya na mikoa ili kuzuia uingiliaji holela wa wahamiaji haramu katika maeneo yote ya mkoa wa Kigoma. Aidha, mafanikio mengine yamefanikiwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 ni pamoja na ongezeko la watumishi, ambapo mwaka 2020 kulikuwa na idadi ya watumishi 94, ambapo hadi kufikia 2025 serikali imeongeza idadi ya watumishi na kufika hadi 158. Ongezeko la ofisi, mwaka 2020 kulikuwa na idadi ya vituo 6 vya kuingia na kutoka nchini, ambapo kwa mwaka 2025 kuna idadi ya vituo 8 vya kuingia na kutoka nchini, ambapo ni ongezeko la vituo 2. Kwa hiyo utaona kumekuwa kunapigwa hatua ukilinganisha mwaka 2020 na mwaka 2025 kwa upande wa uhamiaji. Mafanikio yalifikiwa kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Ndugu waandishi habari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kustawisha maisha ya kila Mtanzania pamoja na kuandaa mazingira wezeshi ili kutokomeza umaskini. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyofanikiwa kupata mafanikio makubwa kupitia dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mkoa ulipokea jumla ya shilingi trilioni 11.4. Naomba nirudie hii, trilioni 11.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mchanganuo ufuatao kwa kila sekta. Mbona nieleze kwa kila sekta ili muweze kuona. Kwa mfano, ujenzi wa reli ya SGR Tabora hadi Kigoma na Uvinza hadi Msongati kuelekea Burundi, Mheshimiwa Rais ametoa trilioni 9.4. Ujenzi wa barabara mbalimbali ambazo zinatawaliwa na TANROADS, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 731.5. Miradi ya reli ametoa jumla ya shilingi bilioni 589.9. Miradi ya meli ametoa jumla ya shilingi bilioni 589.9. Kuna meli ya Sangara inajengwa, imekamilika, imeanza kuoperate. Kuna reli ya Mwongozo na inakamilika, lakini kuna reli ya Liemba na iko inakaribia kwenye finishing. Lakini upande wa nishati jumla ya bilioni 501.7. Upande wa afya shilingi bilioni 98. Elimu shilingi bilioni 89.3. Ukarabati na uboreshaji wa uwanja wa ndege Kigoma shilingi bilioni 40. Ujenzi wa nyumba za viongozi na ofisi shilingi bilioni 24. Na miradi ya maji jumla ya shilingi bilioni 7.7. Kwa hiyo jumla yake ukichukua ina maana kwamba ametoa jumla ya trilioni 11.4 kwa ajili ya mkoa wa Kigoma. Ndugu waandishi habari, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta zilizopokea fedha hapo juu hadi kufika Julai 2025 upo katika hatua mbalimbali.
ambapo baadhi ya miradi ya maendeleo imekamilika, mingine inaendelea kutekelezwa, na huku miradi mingine ikiwa katika mchakato wa kuelekea kuanza kutekelezwa. Maelezo yanayofuata ni ufafanuzi wa mafanikio yaliyopatikana kwa kila sekta kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025. Ndugu wanahabari, kwa upande wa afya.